Sikia habari njema za mlinzi ukutani, tena taarifa za viwango bora, nyimbo na mahubiri na matukio mbalimbali. Ni redio
AWR Tanzania.
na Hope Channel Tanzania.
Mlinzi Ukutani.
Nam, haujambo msikilizaji na mtazamaji popote pale ulipo, nitumie fursa hii kukualika kuungana nasi walinzi katika dakika 60 makini ambazo tunakuletea neno la uzima, tunakuletea muziki na waimbaji, tunakuletea ndoa na malezi katika karne ya 21, lakini pia tunakujuza kile ambacho kimejiri ama kutokea sehemu yoyote ya Tanzania, hasa tukiangazia jimbo la kaskazini mwa Tanzania. Na leo tunayo furaha ya pekee kuungana na mlinzi mwenzetu ambaye ni mzee wetu, mzee wetu wa publishing. Sambaza vitabu. Huwa mna kamoto kenu mnasema, mkisema publishing mnasemaje pastor?
Amen. Tunasema publishing, tuna mioto mingi. I believe publishing, nitaruka kama mbawa za tai kusambaza ujumbe.
I believe.
Yako mengi.
Yako mengi.
Yako mengi
Sambaza machapisho kama majani.
kama majani.
Yote hiyo ni publishing.
Kimulimuli Yesu chapita hicho.
Cha Yesu chapita kina ujumbe
Kina ujumbe
Ehe.
wa marejeo kwa kila kabila, lugha, taifa, lugha,
Ehe. Eh. Mhm.
kila
jamaa.
Ah.
Kimulimuli. Yaani publishing bwana huwa wananifurahisha. Unajua mimi nilitaka kuingia pale niwe part time Nyamiti.
Eh, sasa ikawaje tena? Muda bado upo, hujachelewa.
Sasa nilinunuaga vitabu.
Eh.
Nikawa nimebanana sikuvisoma. Si unajua lazima hawa wanahimiza ukiwa unaenda kwenye
Ah, ila kweli kweli sijui hii picha nikiionyesha wataiona kabisa.
kuna
Pasta.
Sasa sikiliza
hawa wanahimiza kabla pastor hajazungumza, hawa wanahimiza mwinjilisti lazima ujilishe neno hata unapowapelekea watu unaelewa unachokipeleka, si ndivyo?
Eh, mhm. Mm. Mm.
kabisa.
Mm.
Sasa hicho kigezo mimi kilinifanya nisubiri kwanza nile neno.
Mhm.
Ndio maana this time mwaka huu nimesema hivi, mwaka huu naenda mbinguni. Nimedhamiria kujilisha neno.
Sijui wataiona. Ah, hapana, hii haiwezi kwenda. Tuma, umeiona hii? Umemwona amebeba vitabu
Rudisha nyuma kidogo aione.
hapo hapo hapo
Nyamiti nenda kule kwa Mzee Lusega ndo ataiona kidogo.
hapo.
Nenda kule kwenye Sonia hapo kwenye hiyo
Ah, niionyeshe kwa hapa.
rudi nyuma tu, rudi nyuma.
Ah, mi natoka kabisa, haiwezekani. Hapo imeonekana.
Sasa karibu sana, tunao furaha kuungana nawe siku hii ya leo. Tumwambie msikilizaji na mtazamaji, huyu ni Pastor Joseph Lusega ambaye ni mkurugenzi wa idara ya uchapishaji
Mm. Mhm. Mm.
Amina.
kwa jimbo la kaskazini mwa Tanzania, kanisa la Waadventista wa Sabato. Tunayo furaha sana Pastor kuwa na wewe siku hii ya leo. Ni hakika ya kwamba tutachota maarifa mengi kwa kuwa tunatambua ni mzee wa busara, ni mzee wa hekima, miaka imesonga, lakini bado ni mtumishi katika shamba la Bwana.
Mhm. Kabisa. Mm.
Pamoja naye sasa tunaye Madam Nyamir Kayora. Nyamir Kayora yeye anatuijia, unajua jina lake ni la Kiingereza, lina mchanganyo
Mm.
Okay.
wa Kiingereza na
Mhm.
Na Kiswahili.
Kiswahili, hasa kwenye Kijita.
Mm.
Devi jamani, Devi tulikupeza Devi.
Nimefika,
Devi, kiti chako tukakitenga maalum.
Kipo, kipo.
nimefika.
Karibu Devi. Anaitwa, nilikuwa naendelea na utambulisho Devi.
Okay.
Weketi sasa. Wakati ninazungumza utaelewa.
Ah, hivi ndo mmeanza tu.
Ndo kwanza tumeanza, najua ulipambana na jam na nini, lakini kama mzee wa boma, mzee wa mji,
Ya, jam za mjini hapa.
Mm.
najua. Sasa pamoja na hayo David Matiko, nilikuwa namwambia msikilizaji jina la Nyamiti
Naam,
Mm.
Kayora ni miongoni mwa majina yana mchanganyo wa Kiingereza na Kiswahili.
na Kiswahili.
Kiingereza na Kijita.
Kijita. Okay.
Nyamiti. Ukitoa ile nya ukabaki na ile ni nyama.
Meat.
Sasa ukileta kwenye Kiswahili ukitoa kwenye Kijita,
Yaani ukaipiga Kijita na Kiswahili nyanyama.
sasa una nyanyama, unatoa tu ile.
Meat.
Okay, yeye anaitwa Nyamiti Kayora, ni dada mwenye upendo.
Okay.
Pamoja naye Nyamiti nipo naye ndugu mmoja anaitwa Daud Matiko.
Mimi.
Nimetamka sawa eh?
Umeipiga vizuri sana. Mimi huyo sasa.
Wewe huyo sasa. Karibu sana. Mimi ninaitwa Kija Mpunzi, tutakuwa nawe msikilizaji na mtazamaji ndani ya dakika 60 makini.
Asante sana.
Na kabla hatujasonga, Devi alinitumia meseji, ninakuja kwa kuchelewa, ila naomba uvute vute muda kidogo, msianze kwa ombi. Nikifika tu niombe. Baba, mimi sina unafiki.
Wewe naye.
Nimelimwaga kama ulivyolisema.
Una siri. Yaani unamwaga kila kitu.
Mi mwaka huu naenda mbinguni, nimemwambia hata Pastor Lusega.
Mbona kaa kikoromeo kidogo.
Mna nakuaje na kolomeo sijaoa.
Friji aligandishi. Fundi aliharibu compressor.
Jamani, Kija ametangaza hajaoa.
Hilo limeniponyoka tu. Twende tuendelee.
Tutadili, tutarudi kwako, tuombe, tutarudi. Kweli kabisa tutarudi kwako. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa wakati huu tena. Kipindi cha leo tena tunaomba kiwe ni kipindi kizuri na kipindi ambacho kitambariki msikilizaji, kitambariki mtazamaji na kitatubariki sisi sote. Kipindi cha leo kikatoe mwangwi fulani katika maisha ya mtu mmoja kwa ajili ya ujio wako mara ya pili. Tunashukuru kwa kuwa utatenda na kuzidi katika jina la Yesu, amina.
Amina.
Amen.
Sasa leo muziki na waimbaji tunazungumza kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato zuri na bora ninalojivunia.
Muziki na waimbaji.
Kwa kweli nikilitazama lile kanisa, historia yangu bado inazidi kujengeka, shajara yangu inazidi kujaa kwa maneno matamu na shuhuda makini, lakini pia ni miongoni mwa makanisa ambayo ni mazuri kwa muonekano Tanzania.
Kanisa gani hilo?
Na hapa tunazungumzia kanisa la Waadventista wa Sabato Nyahanga.
Nyahanga. Okay.
Tukutane na marafiki zetu wapendwa wanaoitwa VOB.
VOB ndi nini sasa? Kwa sababu kuna VOP.
Voice of Believers.
Hii ni Voice of Prophet.
Sauti ya Waaminio.
Kuna VOB wengi wengi pia.
Sasa kuna VOP, kuna VOB.
Ah, kwa mwisho ndo inabadilika.
Yaani kikubwa wewe uanze na V na O.
Lakini ianze na V na O. Oh, sawa.
Sound of Christ VOC.
VOC eh?
Naanzisha hiyo. Kikundi hicho kitakuwa na watu watano tu. Alafu wote kila mtu ana key yake anaimba. Yaani acha tu.
Baba wa wasio na baba, tena mzazi mkuu, tuangalie kwa huruma zako zisizopungua.
Usituache sana majaribuni, maana sisi ni viumbe dhaifu,
Tena utufundishe kukwepa kuingia dhambini. Ingilia katikati ya wanaotesa na wanaoteswa, maana wewe tu ndiwe muweza wa yote. Wanaoteswa ni wale wasio na nguvu,
hawawezi lolote.
wanakutegemea wewe tu Baba, wasaidie kutokujiweza kwao, sio kupenda kwao. Wakikulilia naomba Baba uwajibu.
Wakati Mungu anaziumba mbingu na nchi, aliona kila kitu ni sawa, na akaridhika mwenyewe kwa yote aliyofanya.
Lakini mwovu shetani kapata wivu mkubwa, Sisi tuliokuwa tunaelewana yakaanza kuwa mateso. Ingilia katikati ya wanaotesa na wanaoteswa, maana wewe tu ndiwe muweza wa yote. Wanaoteswa ni wale wasio na nguvu,
Hawawezi lolote.
wanakutegemea wewe tu Baba, wasaidie. Kutokujiweza kwao sio kupenda kwao, wakikulilia naomba Baba uwajibu.
Sikia habari njema za mlinzi ukutani, tena taarifa za viwango bora, nyimbo na mahubiri na matukio mbalimbali. Ni radio
AWR Tanzania.
na Hope Channel Tanzania.
Mlinzi ukutani.
Pasta, karibu sana.
Bila kugonga break.
Hawa ndio walinzi na hawa ndio vijana wanaokesha kwenye lindo. Kwa hiyo kuna wakati mwingine tangawizi inakuwa imekolea sana kwenye ile strung kuliko sukari.
Mm. Kuliko sukari. Inakuwaga dawa.
Dawa hiyo.
Ila dawa yao ni nzuri tu, unawapatia juisi yenye matembele, basi wanatulia
Hapo sasa ndio pabaya hapo.
Kumbe ni rahisi.
Hapo sasa
Ni rahisi eh?
kabisa.
Na hiyo ni rahisi.
Pastor, ulishawahi kula kunywa juisi ya nani?
ya mgagani.
Ya
Ya mgagani? Hapana, nimekula mgagani lakini sio juisi yake.
imechanganywa labda juisi je ya Chinese na maembe
Sasa juice ya Chinese.
Chinese na maembe. Juisi ya maembe.
imechanganywa. Sio juisi ya inachanganywa na basi.
Chinese na maembe? Hapana.
Hey.
Kwa makini. Hivyo vitabu mnavyoviuza
Hizo recipe sijui recipe.
Vile vile pale.
mzee, mwe mnatoa na nafikiri mje mtafsiri mlete kitabu cha Kiswahili.
Mnatuchanganya.
Vipo vya Kiswahili,
Hicho
Tayari.
vipo sharubati.
sasa nafikiri Nyamiti nenda kakibadili uchukue cha Kiswahili. Maana tunacholetewa pastor, nafikiri changamoto inaweza ikawa lugha kwa sababu
Ndio.
Changamoto inaweza kuwa lugha.
kuna siku tumekunywa juisi ya tende mara tunakutana na tembele.
Jamani.
Communication barrier.
Leo una nini hasa ambacho umetuandalia walinzi?
Ya, nashukuru sana ndugu mtangazaji. Mimi nina vitu vingi.
Ngoja tukusogezee mic.
Mike hapo karibu.
Hiyo ni yako Pastor Lusega.
Nina vitu vingi lakini leo nimeandaa kakitu kadogo tu kanakohusu roho ya unabii na ambako ni mbaraka kwa ulimwengu mzima.
Amen.
Amen, amen, amen.
Kwa hiyo hako kanaweza kakatufaa kwa siku ya leo.
Amen.
Yeah.
Tuko tayari kusikia.
Mko tayari kusikia? Nashukuru.
Amina.
Tuko tayari kusikia. Rudia sasa. Umeanza kutuma message.
Ameshaanza
Basi ninashukuru. Nitazungumza juu ya roho ya unabii.
Mhm.
Kidogo kinahusiana kwenye idara ambayo ninaiongoza.
Mm.
Mimi naongoza idara ya uchapishaji, lakini huwa tunaita uchapishaji na roho
Mm.
Ya unabii.
ya unabii. Na nafikiri hiki kitu kimefichika kiasi fulani.
Kipi sasa hicho roho
Roho ya unabii.
Hiki cha roho ya unabii, kwa sababu hatukisemi mara kwa mara.
Roho ya unabii.
Lakini kwa sababu mwaka jana mkuu wetu wa division alikuja hapa Tanzania, especially Ntuku, tulifanya uzinduzi rasmi kule Tanga,
Mm. Mm.
Nani?
Pastor Bizilema. Kwa hiyo nimeona vema kwamba nikiendeleze.
Bizilema, sawa.
Mm.
Na kwa nafasi hii ambayo nimeipata, nimeona nikishare hicho na watu wakasikia, kinaweza kikawa mbaraka.
Mm. Amen.
Roho ya unabii hiyo.
Roho ya unabii.
Roho ya unabii. Ya, kwa hiyo kabla hatujaendelea labda tuombe kidogo.
Sawa.
Baba yetu na Mungu wetu uliye juu mbinguni, tunakushukuru sana kutupatia fursa hii. Kwa dakika chache tunahitaji tuone roho ya unabii ni nini, kitu ambacho kinaweza kikawa mbaraka kwa kila mmoja anayesikia. Tunaomba uwe pamoja nasi, bariki msikilizaji na mtazamaji, tuomba katika jina la Yesu. Amina.
Amen.
Amen.
Amina.
Ya
Roho ya unabii.
roho ya unabii.
Mm.
Ni rahisi sana kujiuliza kwamba roho ya unabii ni nini?
Mm.
Na roho ya unabii hata watu wengine huwa wanachanganya, hata miongoni mwa Waadventista wa Sabato wanachanganya.
Mm.
Acha tu watu wengine.
Mm.
Kuna roho ya unabii, kuna sauti ya unabii.
Mm.
Ninyi niliona hata ninyi mnaongea kwa waimbaji vitu vinavyo sijui ni unabii na nini, vinachanganya changanya.
Mhm.
Nikaona Devi anataka kuchanganyikiwa, lakini baadaye akaelewa.
Mm.
Na mimi huyu mzee huwa anajitahidi sana elewe. Asipoelewa huwa ni kivumbi.
Kwa hiyo naamini kwamba hata hiki nacho tutakielewa.
Amen.
Kwa hiyo roho ya unabii, sauti ya unabii ni vitu viwili tofauti.
Mhm.
Watu wengi huwa wanachanganya, hawaelewi roho ya unabii ni nini,
Mm.
Wala sauti.
sauti ya unabii ni nini.
Mm.
Ni rahisi wakati fulani hata mimi wananiita huyu ni mchungaji wa publishing pamoja na sauti ya unabii au wengine roho ya unabii.
Mm.
Kwa hiyo ni vizuri kuvichanganua.
Mm.
Sawa.
Roho ya unabii ni nini? Wengine wanachanganya na sauti ya unabii. Sauti ya unabii siyo roho ya unabii.
Mm.
Sasa roho ya unabii ni nini na sauti ya unabii ni nini sasa?
Yaani wewe nisikilize sasa,
Ndiko anakoelekea sasa.
Ah, ndipo unakoelekea.
ndipo ninakoenda.
Kumbuka huyu ni mwalimu. Ni mwinjilisti.
Kwa hiyo sauti ya unabii siyo roho ya unabii.
Nime nani?
Mm.
Sasa sauti ya unabii ni nini? Sauti ya unabii ni masomo ya Biblia.
Mm.
Masomo hayo yanaweza yakawa yameandaliwa na wachungaji au yameandaliwa na walimu wanaofundisha Biblia.
Mm.
Na masomo hayo, kwa mfano, tunakuwa na masomo. Wakati nikiwa mdogo, mimi kuanza kuielewa Biblia, nilisoma masomo ya sauti ya unabii, yalikuwa na sehemu ya kwanza na ya pili.
Mm.
Kwa hiyo niliyasoma nikamaliza, yako kwa series namba 1 mpaka 20, ukianza kozi ya pili tena namba 1 mpaka 20. Haya ni masomo ya sauti ya unabii na hatuyaiti roho ya unabii.
Ya sauti ya unabii.
Mm.
Ni kweli wakati fulani yanaweza yakawa yana quotation ambazo zinaitwa roho ya unabii kwa kusapoti yale masomo, lakini bado ni masomo
Mm. Mm.
Ya sauti ya unabii.
ya sauti ya unabii. Hatuwezi kuyaita roho ya unabii.
Pastor, nisalie kwako.
Yes.
Umesema inaweza ikawa imeandikwa na walimu, ikawa imeandikwa na wachungaji au wataalamu wa Biblia.
Wachungaji au wataalamu wa Biblia. Yes.
Kuna uhusiano gani kati ya wachungaji na unabii?
Wachungaji na unabii. Kuna uhusiano mkubwa wa uchungaji na unabii kwa sababu mchungaji anatoa neno la Mungu akipata sapoti kutoka kwenye unabii.
Na unabii unapatikana wapi?
Unabii unapatikana kwa Agano la Kale na Agano Jipya.
Sasa hicho ndo nilitaka tukiweke wazi kwa msikilizaji. Na ukishasikia tu mtu Mtanzania anafanya
Eh,
ameshaelewa.
Umeelewa?
naelewa.
Amina.
Lazima alie kama ng'ombe hivi kidogo.
Mhm.
Kwa hiyo hapo nilitamani tuiweke sawa kwa sababu kuna msikilizaji mwingine haelewi manabii ni akina nani.
Mm. Na atakwambia hao walimu ndio manabii wenyewe.
Na sasa hivi tunajua kuna nabii fulani, nabii fulani, nabii fulani.
Nabii ndio.
Na kwa kweli niseme tu kwamba hili somo la roho ya unabii liko kwa series.
Mhm.
Kwa hiyo naweza nisifikie kwenye kiini au kilele cha mtu kuelewa, lakini ikija kupatikana nafasi siku nyingine nitakuja kuendeleza hapo nitakapoishia.
Mhm.
Sawa. Tutaweka alama.
Ya sasa kitabu cha Ufunuo, nitaomba tu kwamba sisi tulioko hapa tutashiriki kusoma kitabu cha Ufunuo, yani Ufunuo 12:17 kinafundisha kwamba
Ufunuo. Ufunuo. Ufunuo wa Yohana. Kitabu cha Ufunuo, tumwambie msikilizaji na mtazamaji ya kwamba ni miongoni mwa vitabu vya mwisho. Ufunuo ngapi?
Ufunuo 12:17 kinafundisha kwamba wana masalio wa Mungu wakati wa mwisho wana ushuhuda wa Mungu na wanatunza amri za Mungu.
Inasema
Ninataka nianzie hapo.
joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wale wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari.
Ndiyo. Asante sana.
Kwa hiyo katika barua hii ya kitabu hiki tunaambiwa kwamba ushuhuda wa Kristo pia ni roho ya unabii.
Ni roho ya unabii
Yaani hapo si amesema ya kwamba wazishikao amri za Mungu na ushuhuda wa nani?
wa Yesu.
Wa Yesu. Sasa tumalizie kabisa hapo Luka 19, Ufunuo 19 yani fungu la 10.
Ufunuo 19 inasema,
Tuyaweke tu mambo ya wazi vizuri.
nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili
Ili endelea.
nimsujudie. Akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii.
So unaona hapo.
Mm.
Ushuhuda wa Yesu ndio
Kule tuna
Ndiyo roho ya
roho ya
ndio roho ya unabii.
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 Kule tumeambiwa ya kwamba wale ambao wana roho ya unabii wanazishika amri za Mungu na ushuhuda.
Na ushuhuda wa Yesu
Nakuwa na ushuhuda wa Yesu.
Ushuhuda wa Yesu. Sasa hapa tafsiri yake anasema huo ushuhuda wa Yesu ndio roho ya nini?
ndio roho ya unabii.
Unabii.
Roho ya unabii.
Mm.
Kwa hiyo hiki ndicho ninachotaka kukiongelea leo. Siongelei sauti ya unabii.
Mm.
Ndio maana nilikuwa najaribu kutoa kule watu waondoke kwenye dhana kwamba
Kwenye sauti.
Mhm.
sauti ya unabii ndio roho ya unabii.
Ni roho ya unabii.
Roho ya unabii ndio sauti ya unabii.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo sasa Mtume Paulo anatuambia neno ushuhuda. Maana ushuhuda ndio roho ya nini?
Ya unabii.
Ya unabii.
Tunataka tuone hicho chanzo chake mpaka tuje tupate kwa nini pia inaitwa roho ya unabii. Kwa hiyo Mtume Paulo yeye anatumia neno ushuhuda au anatumia neno ushuhuda wa Kristo. Hapa tutasoma mafungu hapa Wakorinto ya kwanza 1:16 hata Timotheo, kwa sababu niliona nani David ni mchungaji naye.
Devi.
Maana anapenda sana kusoma.
Ah, basi. Ngoja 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 asome.
Kwa hiyo yeye atasoma Timotheo wa pili 1:8. Kwa hiyo nimegawa, huyu nitampatia baadaye.
Na hiyo nyingine?
Wewe utasoma hiyo niliyosema ya kwanza.
Mimi nitasoma nini? Nilikuwa nimeshaweka ndaruga chini. Wakorinto?
Wakorinto ya kwanza 1:6.
Timotheo?
Wewe utasoma Timotheo ya pili 1:8.
Okay.
Hapa tunamwangalia mtume sasa, anataja ushuhuda ni nini.
Wakorinto.
Wakorinto ya kwanza 1 fungu la 6.
Inasema kama ushuhuda wa Kristo ulivyothibitika kwenu, hata hamkupungukiwa na karama yoyote, mkikutazamia sana kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye atawathibitisha hata mwisho, ili msilaumiwe siku ile ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Asante sana. Kwa hiyo hapa tunachukua maneno tu haya kwamba ushuhuda wa Bwana wetu nani?
Yesu.
Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Halafu na hilo lingine
Timotheo wa pili 1 fungu
la 1 fungu la 8.
la 8. Basi usiuonee haya ushuhuda wa Bwana wetu, wala usionee haya mimi mfungwa wake, bali uvumilie mabaya pamoja nami kwa ajili ya Injili, kwa kadri ya nguvu ya Mungu.
Usiuonee haya ushuhuda wa nani?
Wa Yesu.
Wa Kristo. Sasa unajua nani hii Kija yeye ni mtundu sana. Swali lake lile la kwanza alilokuwa ameuliza ilibidi mimi nilijibu, yani ni kama summary sasa ya hicho ninachoenda kila kitu.
Umemaliza kila kitu.
Lakini sasa ndio nataka nipate msikilizaji au mtazamaji apate kwa nini tunasema ya kwamba roho ya unabii iko Agano la Kale na Agano Jipya.
Ehe.
Kwa nini? Sasa hapa inaonekana kwamba ushuhuda wa Yesu ndio roho ya nini?
Roho ya unabii.
Ya unabii. Halafu hapa tunaambiwa ya kwamba wala msiuonee aibu, msiuonee haya ushuhuda wa Yesu Kristo.
Mm. Mm.
Sasa katika Agano la Kale pia nataka niunganishe, maana hapa nimetumia Agano Jipya.
Mm.
Katika Agano la Kale hata nabii naye anausema.
Mm.
Nabii Isaya anatumia neno sheria na ushuhuda. Ukisoma Isaya 8:19 hadi 20.
Isaya.
Isaya 8:19 hadi 20. Sasa Nyamiti nao ukifika usome hapa na 9 hadi 20.
Isaya 8:10 inasema, na wakati watakapokuambia tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi Waliao kama ndege na kunong'ona, je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao? Je, waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai? Na waende kwa sheria na ushuhuda. Ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi.
Asante sana.
Eh, eh.
Unaona tunaanza kusogea vizuri karibu. Anasema kwamba watu wanaomtegemea Mungu hawana sababu ya kuwa na wasiwasi, au wanapokata tamaa, wanapokuwa shidani, wanapokuwa na matatizo, waende kwa waganga na nini, watu wanaopiga ramli na nini, wanatakiwa waende kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana anasema na waende kwa ushuhuda na nini na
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 sheria.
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 Na ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwao hakuna nini?
Hakuna asubuhi.
Hakuna asubuhi.
Asubuhi.
Mhm.
Ushuhuda unaosemwa hapa ni neno la Mungu. Huo ndio ushuhuda wa Yesu Kristo. Na kwa sababu Yesu Kristo yupo Agano la Kale, maana yeye tunajifunza, ukisoma katika kitabu cha Yohana pale sura ya kwanza tu unakuta kwamba yeye aliumba, ni muumbaji, vitu vyote vilifanyika kwa yeye. Amekuwepo tangu zamani na yupo sasa na anaendelea kuwepo.
Na atakuwepo.
Neno lote la Biblia ambalo limetolewa, limefunuliwa kwa manabii na mitume wa Agano Jipya ni ushuhuda wa Yesu Kristo.
Amen.
Huo ushuhuda wa Yesu Kristo ndio tunaambiwa tusiuonee haya. Ushuhuda wa Yesu Kristo hakuna sababu ya kuonea haya au kufikiri fikiri kwamba ni namna gani tunapaswa tuamini ya kwamba neno la Mungu linamshuhudia Kristo. Ushuhuda ni ujumbe uliofunuliwa na Mungu, ujumbe wa Agano la Kale na Agano Jipya au neno la Mungu.
Mhm.
Injili ya milele ilitolewa na manabii wa kweli pamoja na mitume wa kweli. Katika imani za msingi kama wa 18 inaelezwa kwamba mojawapo ya roho ya unabii ni kipawa endelevu kinachoweza kuendelea kwa wakati mwingine. Kwa hiyo leo tu nilikuwa najaribu kutoa kama summary ya kitu hiki cha roho ya unabii.
Mhm.
Na huenda kwa sababu dakika ni chache, hapa nitaeleza tu kwamba kuna mambo manne ya kumjaribu nabii wa kweli ambayo walijaribiwa hawa manabii wa zamani.
Mhm.
Hiyo.
Hiyo sasa.
Alafu na wathibitike kwamba ni nabii. Jambo la kwanza, mafungu tumeyasoma katika Isaya 8:20 ambayo anasema kwamba na waendi kwa sheria na nini.
Isaya 8:20.
Hilo ni jambo mojawapo kubwa kwamba ujumbe wa nabii wa kweli hauna budi kupatana na sheria za Mungu.
Mhm.
Si leo kuna watu wanajiita mitume, kuna watu wanajiita manabii na wanatoa maujumbe na watu wengi wanafurahiwa, lakini Biblia inatupa namna ya kumsikiliza nabii wa kweli.
Mm. Mhm. Mhm.
Ni lazima neno analofundisha liendane na neno la Mungu, liende kwa sheria na nini na ushuhuda.
Na shuhuda.
Hicho ni vipimo ambavyo ni vya muhimu sana ambavyo msikilizaji na msomaji lazima avielewe. Lakini jambo la pili, ujumbe wa nabii wa kweli au ujumbe wa mtume wa kweli hauna budi kutimia. Akitoa unabii lazima utimie, na nabii atabirie habari za amani, neno la nabii yule litakapotokea ndipo nabii yule atakapojulikana kuwa Bwana amemtuma kweli kweli, kama tunavyosoma Yeremia 28:9. Kwa hiyo maunabii yanayoweza kutolewa, mtu hawezi kuthibitishwa kwanza mpaka unabii wake ufanye nini? Utimie. Na vigezo hivyo vyote vinaenda kwa pamoja, sio apungue kimoja. Kwa hiyo kile cha kwanza kinakuja cha pili, halafu kinakuja kingine cha tatu.
Mhm.
Nabii wa kweli ni lazima akiri kuwa Yesu Kristo amekuja katika mwili na ya kuwa Mungu alifanyika mwili halisi. Inatokana na Mungu. Hii ni Yohana wa kwanza 4:2.
Mhm.
Kwa hiyo hivi ni vipimo vya kuzingatia namna ya kuweza kumtambua nabii wa kweli. Na cha mwisho nachomalizia ni kwamba jaribio la maana sana la nabii wa kweli, maisha yake, kazi zake na mvuto wa mafundisho yake ni lazima yaambatane na kile anachofundisha.
Mhm.
Asiseme tu kwamba msifuate mimi maisha yangu, lakini fuatini ninachofanya nini, ninachohubiri.
Nachohubiri. Mm.
Atakuwa amepungua. Kwa hiyo maisha yake lazima yaendane na neno la Mungu. Isiwe kwamba akipimwa yeye kwa neno la Mungu kuna kitu anaonekana amepungua.
Mhm.
Mm.
Kwa hiyo wasikilizaji na watazamaji tunapaswa kuvishikilia vigezo hivi kwa ajili ya kupima, kwa sababu imetabiriwa ya kwamba siku za mwisho kutatokea manabii wa uongo, kutatokea mitume wa uongo na watadanganya wengi.
Mhm.
Kwa hiyo ili uwe salama ni vizuri kushikilia vitu vya namna hiyo. Asante sana.
Amen.
Haya, tunashukuru sana Mchungaji Rusega kwa pitisho hilo zuri na makini, na ninatamani tuvute pumzi.
Mm.
Sikia habari njema za mlinzi ukutani, tena taarifa za viwango bora, nyimbo na mahubiri na matukio mbalimbali. Ni redio
AWR Tanzania.
na Hope Channel Tanzania.
Mlinzi ukutani.
Nyamiti anachotufanyia kija.
Nyamiti anachotufanyia haya, Mungu anamuona, ila hoja yake ni hoja.
2025
Tumevuta pumzi kweli.
Hoja yake ni hoja.
ni mwaka wa kula neno la uzima.
Sawa, hoja yake ni hoja, tuendelee.
Utakapokuwa ukivuta pumzi unatafuta
Kweli strungu bila kitu chochote.
Kuna pahala tu tumejichanganya.
somo.
Kuna sehemu tumejichanganya.
Tumeakanyaga.
Mimi nataka kunikumbusha mwingine, yani aliumia sana kwa jinsi alivyotendewa. Akasema, lakini wewe ngoja Yesu aje tu.
Mm.
Kiukweli Nyamiti, ngoja Yesu aje tu. Ngoja Yesu aje.
Yote yatakoma.
Ataisha haya mateso.
Iliyo maombolezo havitakuwepo tena.
Kweli kabisa. Okay, sawa. Tuletee basi na yale mamboga mboga, haina shida. Tuletee tu hiyo juice takunywa.
Na sababu ya muhimu tuachane nayo, tuendelee tu. Pastor,
Ndio.
Asante kwa somo Pastor.
ndoa na malezi kiongozi.
Mambo ya unajua mambo ya unabii.
Mambo ya unabii, somo la unabii, sauti ya unabii.
Ya. Tutaendelea.
Pasta, karibu katika Ndoa na Malezi katika karne ya 21.
Karibu. Jichanganye tu, jichanganye.
Kumbe ana katika yake.
Jichanganye tu tuna wewe.
Leo tunatokaje mzee?
Tuendelee.
Hivi hivi tu.
Nini hivi?
Hivi hivi.
Mzee na anakaa kwenye mfumo vizuri.
Yaani umo tu.
Kiongozi yumo tu.
Karibu Pastor.
Nashukuru.
Roho za unabii zina roho ya unabii. Ni moja, huwa ni moja, si ndio roho ya unabii?
Roho ya unabii ni moja.
Ni moja.
Roho za unabii.
Sasa hapo nashika nini?
Roho ya unabii na
Nafikiri alitaka kusema roho za manabii.
eti
Za manabii sawa, lakini roho ya
Roho ya unabii ni moja
ni moja.
ni moja tu. We have just one.
ya Yesu Kristo.
We have. Si umeambiwa roho ya unabii ni ushuhuda. Na ushuhuda huo ni nini? Gombo.
Pasta, tuingie katika kipengele cha ndoa na malezi. Tuangalie roho ya unabii na malezi ya watoto, ndoa katika hii karne ya 21 ambayo tuko nayo.
Yaani shida. Yaani Nyamiti na Pastor Devi apendagi maendeleo yangu.
Kuna.
Karibu Pasta.
Yaani nashukuru hii sehemu ya pili ya Mlinzi Ukutani
Mm.
Aha.
ambayo pia inaleta mafundisho ya malezi ya familia.
Mm.
Ya kanyaga baba, sikiliza tu mchungaji na nini. Twende pastor.
Nimeandaa somo pia fupi
Mm.
Kwa ajili ya kija.
kwa hata msikilizaji na mtazamaji na kija akiwemo humo ndani, ambalo nimeliwekea kichwa kinachosema mpango wa Mungu wa kujitegemea.
Sasa kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji. Yes. Yeah, twende.
Mm.
Ya katika somo hili la mpango wa Mungu wa kujitegemea,
Mm. Ndiyo.
Aha.
Mungu ana makusudi makubwa sana.
Mm. Mm.
Kwanza anahitaji hata mataifa, taifa anataka lijitegemee
Mm.
Nijitegemee.
kama taifa. Kwa mfano sisi ni Watanzania, taifa la Tanzania.
Ngoja, ngoja, ngoja pastor kidogo. Ngoja Nyamiti andike kichwa cha somo.
Mpango wa Mungu wa kujitegemea.
Wa Mungu wa kujitegemea.
Kwa hiyo maendeleo yanatakiwa,
Tuendelee.
Aha.
kama taifa linatakiwa liwe na maendeleo, lakini hata makampuni pia yanapokuwa yanashughulika na maisha ya watu, yanahudumia watu, naye yanatakiwa yawe na kujitegemea.
Mm.
Hakuna kampuni litakaloendelea kama haliwezi kujitegemea, liwe linategemea msaada tu.
Mm.
Mhm.
Familia zinahitaji kujitegemea, makanisa yanahitaji kujitegemea.
Mm.
Hakuna kanisa ambalo litaendelea kudumu kama haliwezi kujitegemea.
Mm.
Utakuta baadaye linaweza lifungwe, liunganishwe na kanisa jingine.
Mm.
Mm.
Sasa mimi leo nataka tu nijikite kwenye familia
Mhm.
Mm.
kulingana na nani yetu ya mlinzi ukutani kwenye
Mm.
Familia.
familia.
Mhm.
Ile sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo.
Ehe.
Sura ya kwanza kitabu cha Mwanzo.
Mwanzo 1 inasema
Kitabu cha Mwanzo.
Hapo mwanzo.
Usisome ila tu ni utangulizi tu.
Twende.
Katika siku za uumbaji kama inavyoonyeshwa kwenye sura ya Mwanzo kabisa, Mwanzo 1,
Mm.
Mm.
katika siku hizo za uumbaji Mungu aliweka malighafi tele au material ya kutosheleza mahitaji yote ya maisha ya mwanadamu.
Mm. Mhm.
Mhm.
Yaani Mungu kwa hekima yake, unaweza ushangae kwamba kwa nini mwanadamu alimuumba mwishoni.
Mm.
Mm.
Ina maana alimdhalilisha kidogo akaumba hivi vingine mwanzoni,
Mm.
Mhm.
lakini Mungu alikuwa na ajenda moja nzuri sana.
Mm.
Alikuwa anajaribu kuona ya kwamba malighafi inakuwepo ya kutosha, material ya kutosha ambayo mwanadamu anahitaji ili atakapomleta kusiwe na shida.
Mm.
Kwa mfano, alihakikisha ya kwamba chakula kipo.
Mm.
Alihakikisha ya kwamba maji yapo, hewa ya kutosha, madini ya kutosha, jua la kutengeneza uhai kwa nalo lipo, na mambo na kadhalika.
Yapo. Ipo. Mm. Yapo. Mm. Lipo. Mm. Mhm.
Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba Adamu, familia ya Adamu walikuwa matajiri sana,
Mm.
Mm.
Mm. Adamu.
wasioweza kufananishwa na mtu mwingine yeyote.
Mhm.
Kwa sababu gani?
Mm.
Ni kwa sababu vitu vyote vilivyokuwa vimeumbwa wakati ule vilikabidhiwa kwa Adamu, ilikuwa ni mali yake.
Mhm.
Mm.
Alikuwa tajiri mkubwa asiyefananishwa na mtu mwingine yeyote.
Mm.
Sasa jambo la ajabu ni hili, pamoja na hayo yote bado Mungu alimpa mwanadamu kazi ya kufanya.
Mm.
Sasa Mr. Kija, kama mwanadamu ameumbwa, chakula kiko hapo, kila kitu kipo.
Yes, yes. Mhm. Mm.
Mm.
Kipo hapo.
Anapopewa kazi, unafikiri anapewa kazi ili afanye kazi yale? Je, anapewa kazi ili afanye kazi ili anunue mavazi? Anapewa kazi afanye ili ajenge nyumba? Wakati yuko kwenye nyumba tayari, chakula kipo cha kutosha, ulimwengu mzima kila kitu kipo.
Mm.
Lazima hapa tusababishe swali la kujiuliza kwamba kwa nini Mungu alimpa kazi.
Mm.
Mhm.
Na ujue mi nataka kuzungumza na familia.
Mhm.
Mwanadamu alipewa kufanya kazi hii, haikuwa kwa ajili ya chakula,
Mm.
Ilikuwaje baba?
haikuwa kwa ajili ya kujenga nyumba.
Mhm.
Hakupewa kazi ili apate mavazi tu, la.
Ndio.
Kumbuka kipindi hicho dhambi ilikuwa haijaingia na vitu alikuwa navyo tele, lakini Mungu alimpa kazi.
Mhm. Mm.
Katika kuchunguza chunguza kwangu niligundua vitu vitatu vilivyofanya kazi itolewe.
Mhm.
Ndio.
Ehe.
Mm.
Moja, aliitoa kama kanuni ya maisha, lakini mbili, aliitoa kama amri, lakini tatu, aliitoa kama mbaraka.
Mhm.
Kwa namna hiyo tunaweza tukasema hivi kwamba mtu asipokuwa na kazi ya kufanya anajiondolea tumaini lake mwenyewe.
Ai.
Kama mtu hana kazi ya kufanya.
Mhm.
Kazi baba, kazi.
Tunazungumza na walioenda kwa anko.
Na kwa bahati nzuri kwa hapa Tanzania mimi sioni kwamba mtu anaweza akasema kwamba anaweza akakosa kazi. Si kweli.
Kwa shemeji.
Mm.
Mm.
Sijui wenzetu walioendaenda huko Ulaya sana mara nyingi sijui.
Eji
Mm.
Lakini basi hebu tusome ili tusiwe tu tusome katika Mwanzo 3:17 hadi 19.
Tusome. Ni hapo hapo 3:17.
3:17 inasema, akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikia sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako.
Umeisikiliza. Mm.
Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni.
Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana tu mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi.
Unaona ndugu msikilizaji na mtazamaji, baada ya dhambi nchi imelaaniwa, mwanadamu anafanya kazi.
Mhm.
Sasa inaanza kuonekana kwamba anafanya kazi kwa shida na kwa uchungu, alafu mazao ni kidogo.
Mm. Mm.
Sasa kuna kuja lile wazo kwamba nisipofanya kazi kwa sababu ya miiba na michongoma sitafanya nini? Sitakula.
Mm.
Nisipofanya kazi kwa sababu hii sitavaa. Nisipofanya kazi kwa sababu ya hali ngumu hii sitajenga. Lakini tangu mwanzo, kabla ya dhambi, mpango wake Mungu haukuwa hivyo.
Mhm.
Unaweza ukaona kwamba hatuna sababu ya kuondoa kipengele cha kazi, ni mmojawapo ya mpango wa maisha ya amani ya milele.
Mhm. Mhm.
Sasa baada ya dhambi kuingia ulimwenguni, basi inaonekana kwamba kufanya kazi ni kama laana.
Mm.
Yaani watu wenye mtazamo ambao ni mtazamo wa kidhambi, ningelisema hivyo, samahani,
Mm.
Mhm.
Mhm.
wenye mtazamo wa dhambi ndio wanaona kwamba kufanya kazi ni kama laana, mzigo na fedheha.
Ndio. Ni. Aha.
Ila wale wenye mtazamo wa kimbingu
Mm.
Mm-hmm.
wanaiona kazi katika mambo yale matatu niliyoyasema, kwamba kama kanuni, kama amri ya Bwana na mbaraka.
Ndio. Mm. Kama kanuni ya maisha, amri na mbaraka. Mm.
Sasa niseme hivi,
Sema baba.
bado kazi bado ni mbaraka hadi leo, bado ni mbaraka. Kutoka 20 fungu la 9.
20 fungu la 9.
Haya, Kutoka 20 fungu la 9 inasema, siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote.
Basi hapo tu, siku sitafanya nini?
Kazi,
Kazi.
Siku sitafanya kazi.
utende mambo yako yote.
Hiyo amri ya 4, yani nani yake, msisitizo wake pia ni kufanya kazi siku 6.
Kufanya kazi.
Hii ina maana kwamba kama mtu anakaa siku 6 bila kufanya kazi yoyote ile, ni makosa, ni
Aha. Mm. Mm.
Mm.
uvunjaji wa amri hiyo. Kwa mfano kama mtu ana malengo kwamba mimi nampenda Mungu na mwabudu Mungu na ana siku yake ya 7 ya kwenda kumwabudu nani?
Mungu.
Sasa kama hawezi kufanya kazi siku 6 ila siku ya 7 ndio anaenda kupumzika, tayari huyo ameivunja pumziko.
Maana ameshapumzika, ana sabato nyingi sana huyu.
Ameshapumzika nyingi sana. Sasa anaenda kupumzika nini?
Ya nini sasa?
Ya nini? Maana anataka tufanye kazi siku 6 alafu tupumzike siku ya 7 ya kufanya kazi.
Ili tupumzike sasa. Yaani tunapumzika baada ya kufanya kazi. Sio tunapumzika kwa sababu tumepumzika.
Yani
Ah ah.
baada ya kufanya kazi. Na ndio ulikuwa mpango wa Mungu.
Kija sijui umeipata hiyo.
Yaani nimeipata hiyo baba.
Lakini sasa
Tuko pamoja? Okay, twende.
Pamoja nawe.
yani hilo ni jambo la msingi sana.
Mm.
Mm.
Lakini Nyamiti, nataka nikwambie jambo jingine.
Ndio.
Maana we sasa ni utakuwa mama, unaelewa mambo haya.
Mm. Mm.
Kukaa siku 6 bila kufanya kazi yoyote ile ni makosa, ni uvunjaji wa amri ya ngapi?
Mm.
Ya, ya.
Ya 4.
Sasa kama mama wewe, kama mama, kumtunza mtu siku 6 bila kufanya kazi ni kosa kubwa, maana unamuongezea, anavunja amri mbili, ya 4 na ya 8.
Mm. Mm. Mm.
Ya 8.
Na ni kwa nini nakutaja wewe?
Eh.
Wakina mama mara nyingi nyie mna huruma sana.
Mm.
Tunaposema mtu, tunaanzia hata mtoto wako ni mtu.
Mm.
Mtoto wako si ni mtu?
Ndio.
Kama wewe una mtoto hapo nyumbani na anaweza kufanya kazi, halafu wewe unamdekeza, hafanyi kazi siku 6, ila kila mara tuna fulani, Neema, njoo mle.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. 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 Mm.
Wanakula hapo, halafu wanaenda kucheza, njoo mle, wanacheza.
Kacheze. Mm.
Yaani hiyo ndio Mungu anayezungumza kwamba kumtunza mtu siku 6 bila kufanya kazi ni kosa kubwa sana, tunamsababisha anavunja amri ya 4 ambayo nimesha kusema.
Huyo mtu anayetunzwa huyo.
Huyu anayetunzwa
Mhm.
Anayetunzwa
Mhm.
anavunja amri ya 4 maana anapumzika siku zote.
Lakini sisi ambao tunamtunza
Mm.
Wanaomtunza wanasababisha anavunja pia na amri ya 8. Amri ya 8 anaiba huyo.
ya kuiba. Mm.
Mm.
Sasa mtu anaweza kujiuliza kwamba anaibaje?
Anaibaje?
Ukila vyakula umeiba.
Maana amri inasema usiibe. Sikiliza, huyu tunamfanya anakuwa kama jambazi mtoto huyu.
Aha. Mhm.
Na unajua kwenye nyumba zetu sio watoto tu.
Mm. Wapo wengi tu.
Anaweza akaja akija, kwa sababu kija si unajua si bado alisema mwenyewe, lakini kwamba hana mke.
Na ni kweli hiyo iko wazi, hajaoa.
Ni rahisi
Umekuja.
Mm.
kuja anasema niende sasa kwa shangazi nani Nyamiti,
Mm.
He, shangazi.
nikae pale, anakaa. Sasa akienda pale anakaa tu
Bila kufanya kazi.
Kwa shangazi.
kufanya kazi, yuko kwa shangazi, anakula, anaenda kijiweni, anakula, kutembea.
Anasubiri kula tu. Mhm. Anaenda kulala, kutembea.
Tunamfanya huyo anakuwa jambazi.
Eh.
Nimetolea mfano
Akija huyo sasa.
Yaani wakati anazungumza pasta, kuna swali limejengeka kwenye akili yangu, hasa kwenye turudi kwenye maisha ya uhalisia.
Ehe.
Mm.
Baba, sorry, na ujue ni kama nahitaji kama 60,000 hivi nikafanye vitu vidogo vidogo. Hapo hujamuoa, hajafanya kazi, anataka 60.
Anataka 60 tu.
Mm.
Nadhani hiyo sijui utaiwekaje pasta.
Yaani hiyo ndiko ninakuja.
Basi sawa, utakuwa umetuokoa.
Huko ndiko nakuja. Sikiliza.
Mimi ninasimama, sio kwamba yanatokea kwangu, nasimama nafasi ya msikilizaji na mtazamaji Devi.
Amina.
Majukumu. Wewe toa ukiongwa toa.
Wewe hamna, hujaoa wewe. Hamna. Hiyo sasa ndio unamsababisha mtu aibe.
Twende.
Huko ndiko ninaenda.
Kuiba sasa huko.
Ndiko ninaenda.
Mhm.
Twende pastor.
Kwa hiyo huyu tunamfanya anakuwa jambazi.
Mhm.
Huyu asiyefanya kazi.
Ndio.
Tunamfanya anakuwa jambazi, anakuwa mnyang'anyi.
Mm.
Kwa kweli mtu huyu au njia ya namna hii tunamfanya ananyang'anya watu chakula asichofanyia kazi.
Oh.
Ananyang'anya watu amani. Wale wanaowajibika kufanya kazi pale nyumbani, sasa wanapoona mtu anakula hafanyi kazi, amani yao inatoweka, hasa wale wachapakazi.
Mm. Mm. Kabisa.
Kwa mtindo huu nyumba nyingi tunazifanya inakuwa
Aha.
Mm.
kama karakana ya kutengeneza majambazi.
Mm. Mm.
Samahani kutumia maneno ambayo
Yako
Ndio yenyewe
mazito,
sahihi,
hayo kawaida
lakini
sahihi.
walinzi.
nyumba nyingi pasipo kujua, pasipo uelewa, wamekuwa wakitengeneza majambazi kwa sababu wale wazazi watakaposhindwa au watakapokuwa wamezeeka hawawezi tena kutunza nani.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Sasa hawa watakuwa tu majambazi yatakayoonekana, ni lazima wakatafute namna fulani ya kupata kitu, na kwa namna hiyo wametengenezwa hapo wapi?
Ya kupata kitu.
Bana.
Ni kama Devi alikuwa ana kitu hapo.
Nyumbani.
Nitaka kuongezea mshahara wa nani kazi, mshahara wake ni kula.
Mm.
Yaani asiyefanya kazi na asile.
Na asili.
Kwa hiyo ukiingia mezani, tiketi ya kukaa mezani ni je, umefanya kazi?
Mshahara uko wapi?
Ndio, yani ndio hiyo tiketi, yani hiyo ndio hiyo
Kuponi.
Mm.
coupon.
Ya kwenda kula.
Kazi umefanya ndio ule.
Mm.
Yaani hata kama ni kadogo, kale katoto kadogo, kana kazi zake kapewe. Tusiendelee kutunza majambazi.
Kama ni kuosha vyombo kanapewa
Aoshe.
Hata kijiko.
kulingana na udogo wake
Mm.
Huo huo udogo wake.
na uwezo alio nao atakuwa amefanya kazi.
Mm.
Hebu kwanza tusome maandiko.
Atakuwa amefanya kazi. Twende.
Twende.
Sasa tusome Kumbukumbu la Torati 18 18.
Kitabu gani? Kumbukumbu la Torati, Mwanzo, Kutoka, Walawi, Hesabu na nini?
Kumbukumbu la Torati,
Kumbukumbu
Yeah, unafuata.
Yoshua, Waamuzi.
18 fungu la 8. Na nataka usome sehemu ya kwanza tu ya fungu hilo
18 fungu la 8, 18 fungu
la 8, sehemu ya kwanza tu ya fungu hilo.
Sehemu ya kwanza.
wawe na fungu sawasawa la kula.
Mmemaliza. Yaani kila mtu nyumbani ni
Awe na fungu.
Eh.
lazima awe na fungu sawasawa la kula.
Ah, hii naipigia mstari kabisa hii.
Nataka
Hiyo.
Eh.
kushindilia kile ulichokisema, yaani ndo hiyo kuponi.
Mm. Kuponi sawasawa hapa kwenye sawasawa
Sawa sawa.
Kila mtu
Na la kula.
la kula
wa nyumbani.
Mm.
wawe
Yaani unasikia dada
Mm.
na fungu.
Nyamiti, hata kwa udogo wa mtoto kama ulivyosema, kama anaweza kuosha kijiko mpe, anaosha kikombe, kama anaweza kupasua vile vya udongo mpe cha
Ndiyo, Pastor. Mm. Mm. Aoshe. Mm. Mm. Cha
Cha
plastiki,
plastiki.
plastiki
Eh.
ili angalau awajibike.
Mhm.
Chakula kikiletwa, hata huyu mdogo naye
apate sawa sawa.
Mhm.
ana fungu sawasawa la kula, maana naye amefanya kazi.
Amen. Mm.
Sio unakuta bulldozer linapeleka tu.
Sasa ninahitaji kukazia hapa ninapotaka kwenda mwishoni.
Ndiyo, Pastor.
Ukweli ni kwamba Mungu hapendezwi anapoona watu wake wanahangaika kama watu wasiomtegemea Mungu, kama watu wasio na nuru.
Mm. Mhm. Mm.
Kuna maonyo yametolewa. Sasa hapa kwa sababu unafungua kwa haraka, nenda kwa Wathesalonike wa kwanza
Watesalonika wa kwanza.
Mhm.
Sura ya 4.
Sura ya 4 inasema
Sura ya 4 fungu la ngapi?
Ngoja nikupe sura ya 4 fungu la 11 na 12.
hivi: tena mjitahidi kutulia na kutenda shughuli zenu na kufanya kazi kwa mikono yenu wenyewe kama tulivyowaagiza, ili mwenende kwa adabu mbele yao walio nje, wala msiwe na haja ya kitu chochote.
Tena mjitahidi.
Yaani kuna unataka kueleza kitu?
Twende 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 pastor, twende twende.
Yaani tunatakiwa katika familia kila mtu awe na kazi ya kufanya.
Mm. Mm.
Kama ni kijana ametoka nyumbani anajitegemea, yuko mjini, awe na kazi ya kufanya.
Mm. Ndio.
Au ana kama awe na kazi ya kufanya ili tusiwategemee na kuwalemea watu wengine. Unajua kuna shida, mtu hafanyi kazi anabaki kama anadoea doea, anakwenda hapa, anakwenda hapa, na hilo ni agizo. Unasikia mzee Matiko? Hilo ni agizo.
Nakupata.
Mm.
Ndivyo anasema kama tulivyowaagiza. Na unajua hawa mitume wanaagiza kwa neno la nani?
La Bwana.
La Mungu, ambalo huko nyuma tulisema ndio ushuhuda wa Yesu.
Mm.
Wanaagiza kwa namna hiyo.
Dakika moja mkononi.
Moja tu. Hebu sasa.
Wasiofanya kazi utawajua.
Hebu
Nimependa hii sehemu, ngoja naomba niongezee kija.
Ipigie mstari, ipigie mstari kabisa.
Naomba niongezee kija.
Mm.
Ili waende kwa adabu.
Mm.
Kwa hiyo kumbe kazi ya
mbele
Ina adabu.
mikono inaleta adabu na heshima.
adabu.
Mm.
Kwa mnago.
Yaani masuala haya ya kufika sehemu mtu unadharaulika kijinga kijinga, hapana. Anasema hivi, ili mwenende kwa adabu mbele yao walio nje, wala msiwe na haja ya kitu chochote.
Hakuna yao nje kwao,
Mm.
Kumbe pia kwenda kwanza kuombaomba nayo siyo kitu.
sio kitu.
Fanya kazi ili uweke adabu mtaani.
Inafanya unakosa adabu.
Mm.
Sijui umenielewa vizuri.
Sasa ninaomba ni kwa sababu muda wetu unakwenda haraka.
Dakika moja ya.
Hebu sogea hapo Wathesalonike, tutumie hayo ya karibu.
Pili ngapi?
Wa pili 3 fungu la 9.
Inasema si kwamba hatu
Umeliona kija? Si kwamba hatuna amri, lakini makusudi tufanye nafsi zenu kuwa kielelezo kwenu, mtufuate.
Yaani mitume wao walikuwa wanafundisha, wanasema sisi ni kielelezo chenu, mtufuate kama sisi. Mhubiri yeyote, baba mwenye nyumba, mama mwenye nyumba
Mm. Mm.
Ehe.
anapaswa awe kielelezo kwa kufanya kazi kwa watoto wake, mume wake, mke wake, awe kielelezo.
Mm. Mm. Mhm.
Alafu sasa si unajua lile fungu la 10 ndo alilisema huyu kwamba mtu asiyefanya kazi asifanye nini?
Asile.
Asile.
Zile.
Asile.
Mm.
Alafu 11 anasema usijishughulishe na mambo ya wengine.
Mhm.
Kwamba mnataka mpaka mlisome?
Tuendelee. Tulisome hilo.
Hapana, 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 muda sio rafiki.
Usijishughulishe na mambo ya wengine kwamba wanakulaje, wanavaaje.
Mm. Mhm. Aha.
12, jitahidi kula chakula chako mwenyewe, pata mahitaji yako
Hey.
Kija hilo
mwenyewe.
Hapo chakula chako mwenyewe.
fungu hilo fungu ni la kufungua kija.
Eh?
Kitabu gani hicho pastor? Twende.
Wathesalonike 3 fungu la 12.
12. Ule chakula chako mwenyewe kwa kufanya kazi, usifuatilie cha watu wengine.
Wacha kufuatilia ya watu wengi. Unajua kazi pia inaondoa umbea.
Umbea na malumbano na magombano kila siku.
Na uko bize.
Eti mtu mchapakazi anagombana?
Hakuna.
Liko bize na kazi na mambo yake.
Na anapenda. Sasa nataka nimalize hivi. Ushuhuda wa kweli, ukisoma Zaburi 37:25, huyu Daudi anatoa ushuhuda, anasema mnataka msome kabisa.
Zaburi 37. Ya, 37 ngapi pastor?
Mafungu haya ni mazuri. 37 fungu la 25.
Inasema 25.
25 umefika.
Nalikuwa kijana nami sasa ni mzee, lakini sijamwona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula.
Kwa sababu atakuwa amejifunza kanuni za Mungu za maisha,
Ndo imefika Zaburi.
Za maisha.
hata uzao wake ameufundisha vizuri.
Ambayo ile ile kanuni ya Mungu ya maisha ambayo aliitoa kule.
Ile ile mwanzoni
Mwanzoni.
Si ili ule kanuni ya maisha ni kazi.
ya maisha ni kazi.
Ni kazi.
Hutakuwa omba omba, watu hawatakucheka na utakuwa salama wakati wowote.
Ehe. Na ni mbaraka.
Ninapenda tu hapa mwishoni, wala mzao wake akiomba chakula.
Chakula.
Yaani sio tu kuishia kwako, ni hadi uzao wako.
Ndio maana kuna kipindi niliwaambiaga pesa huwa zinafuata mkondo. Hapo ndo tadili na chakula. Babu alikuwa na mashamba fulani wanalima. Leo hakuna anayelia njaa.
Wanalima.
Fungu la mwisho,
Twende.
Tuambie baba.
Timotheo wa kwanza 5:13.
Timotheo
Wa kwanza 5:13.
5 13. Tena pamoja na hayo hujifunza kuwa wavivu,
Timotheo wa kwanza. Umeona sasa?
Mm.
wakizunguka zunguka nyumba kwa nyumba,
Mhm. Mm.
Umesema rudia tena hiyo sehemu tafadhali.
wala si wavivu tu. Narudia tena. Tena, twende kwa vituo.
Ehe.
Tena pamoja na hayo hujifunza kuwa wavivu, wakizunguka zunguka nyumba kwa nyumba,
Ehe. Eh.
Mhm.
wala si wavivu tu,
Ehe.
Mm.
lakini ni wachongezi na wadadisi, wakinena maneno yasiyowapasa.
Mm. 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 Yaani hiyo,
Nipe dengu na wali nikupe stori zote.
yaani nawaambia
Dengu na wali unafunguliwa mkanda mzima.
Nikupe stori zote. Hey, umechinja kuku we bwana, shoga yangu, si unajua Devi bwana.
ndio wapi? Kumbe yuko hapo, maongezi mengi,
Mm.
Yasiyowapasa.
halafu mengine pia ya uchongeza na fulani alikuwa anakusema na
Mhm.
Sema
nini.
Mm.
Chakula hiyo.
we.
Kumbe kule ndani watoto wake huyo mama wanatengeneza vyakula, maneno mengi ana hapo hapo, kumbe anasubiri
Sili muda wa chakula ufike
Bwana,
uweze
haraka.
shoga
kufika.
Mm.
yangu, wanakusema vibaya na ile juisi yako ya matembele.
Vibaya na nini, wanakuonea wivu na hizo familia za namna hiyo zishindwe katika jina la Yesu.
Kuonea wivu tu hiyo. Amen.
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 Ukifanya kazi hayo huwezi kuyapata.
Haya huwezi ukayapata wala familia cha
Maana chakula si unacho cha kwako,
Eh.
kutosha,
unaenda hakuna sehemu ya kuzunguka.
hakuna sehemu.
Mm.
Ndugu msikilizaji na mtazamaji, nihitimishe kwa kusema hivi:
Mm.
Kwa kweli hitimisha tu pastor, maana.
fanya mipango na kaya yako.
Mm. Mhm.
Sawa.
Kama ni kijana, kama ni mdada, fanya mipango, buni miradi, hata kama ni shamba tafuta, kama ni shule isome sana, fanya kazi ya aina yoyote bila kuchagua.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Fanya kazi yoyote ili mbele yako, iliyoko mbele yako Bwana atabariki maisha yako.
Amen. Mm.
Kaya na familia ni kuhakikisha kila mtu anafanya kazi kwenye familia.
Mm.
Kazi ya kufanya biashara, kama ni kazi ya ufundi fulani, ita wataalamu, pata ushauri, tumia wataalamu ulio nao, marafiki zako, washiriki wenzako, watakusaidia, unaweza ukapata kitu cha kufanya.
Mm. Mm. Amen.
Using'ang'ane na kutafuta kazi fulani unayoiona bora, fanya kila aina ya kazi.
Mm.
Maana iliandikwa katika Ufunuo 21:27 kwamba kinyonge hakitaingia wapi?
Mbinguni.
Hakitaingia mbinguni.
Ni mwiko.
Mm.
Kwa hiyo nipende kuhitimisha kwamba tukifanya kazi tutakuwa na Ukristo mzuri, tutakuwa na sifa njema na watu wengi watatupenda, na tutakuwa na kaya na familia zenye maana.
Mm. Amen.
Asante, Mungu atubariki.
Amen. Amina.
Dakika sio rafiki, naamini yale yaliyowekwa katika vichwa vyetu tumechota vya kutosha kutoka kwa Mchungaji Lusega, na tunaamini ya kwamba Mchungaji Lusega ukiwa unasogelea kipaza sauti
Mm.
Amen.
na kiti chako, basi tutakuwa tukitamatisha kipindi hiki cha Mlinzi Ukutani.
Mm.
Ni mshukuru sana msikilizaji ambaye ameendelea kuwa mwanafamilia pamoja nasi kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka hivi sasa, na kwa mujibu wa dakika Nyamiti ni kana kwamba zinatuvuta shati hivi turejee Mikocheni B jijini Dar es Salaam.
Si rafiki. Mm. Mm.
Lakini kikubwa ni kwamba tunamwambia msikilizaji, tulikuwa tunazungumza tukiwa kwenye ardhi iliyojawa wafanyakazi wengi, ardhi ya Tanzania.
Mm.
Maana mashamba ni mengi na tusitumie nafasi nyingi sana kumwambia mtu ni kwamba yeye na familia yake akachukue mashamba walime wapate chakula, waache kulandalanda mitaani huko kwenda kusema juisi ya Nyamiti. Turejee Mikocheni B.
Tupia.
Tulikuwa naye mchungaji
Mtaa wa Hale pale, nyumba namba 10 na 12.
tulikuwa naye mchungaji Joseph Lusega, mkurugenzi wa idara ya uchapishaji na
Sawa.
Roho ya unabii.
roho ya unabii.
Mm.
Ukisema sauti ya unabii utakosea.
Wa jimbo kuu.
Na roho ya unabii ya Jimbo Kuu la Kanisa la Waadventista wa Sabato Kaskazini mwa Tanzania, Daud Matiko Nyamiti Kayora, pamoja nami Kija Mpunzi ni miongoni mwa walinzi ambao tulihakikisha siku hii ya leo lindo hili linakamilishwa kikamilifu tukiwa naye mchungaji Joseph Lusega.
Mm.
Mungu akubariki, tukutakie heri. Tunashukuru sana Tuma Francis kwa nafasi yako ambayo umehakikisha pia nyuma ya kamera mambo yanakwenda vizuri. Mungu na akubariki. Turejee Mikocheni B jijini Dar es Salaam, nikutakie Sabato iliyo njema na uwe na wakati mwema.
Amen.
Kafanye kazi Kija.
Kazi. Yaani kwenye kazi hapo. Hapo kwako wewe na kabustani, ukiamka asubuhi tunalima lima pale.
Kwa kweli. Twende da.
Ah, sawa. Nyaka lakini anako kabustani pale kwake huwa analima lima.
Ndugu yangu amepanda mamiwa tu.
Niliona boga. Niliona boga.
Miwa amepanda na karoti.
Sasa ole wako uje uombe tembele, sikupi.
Niliona boga.
Mbona sasa matembele ya kwenye juisi?
Sasa yeye kwenye juisi kumbe ndio anatokea pale.
Ndo hayo. Turejee Mikocheni.
Turejee tu.
Sikia habari njema za mlinzi ukutani, tena taarifa za viwango bora, nyimbo na mahubiri na matukio mbalimbali. Ni redio
AWR Tanzania.
na Hope Channel Tanzania.
Mlinzi ukutani.